Ni mambo ya Tanga haya na mavazi yake ya asili, na kama mnavyoniona nimependeza na baibui langu la Ukaya. Na Ukaya maana yake ni unyumbani.
Baibui la Ukaya ni vazi la asili ambalo lilikuwa linavaliwa na mabibi zetu kwa miaka ya nyuma na lilipata umaarufu mkubwa kutokana na kwamba linamstiri mwanamke ili asionekane maungo yake.
Ni vazi la stara na mabaibui yako ya muundo wa mwina tofauti. Kwa hiyo unakuta labda kwa sababu ya fashion zilizokuja, namna mabaibui mengine ya kisasa sasa hivi, kwa hiyo yanafanya kufumbaza haya mabaibui ya zamani yasiyo yanaonekana mbele ya jamii za watu. Lakini yanavaliwa, haswa sisi wanawake wa Tanga bado tunayavaa huku na tunayathamini. Muundo wa baibui lenyewe lina shepu tofauti na lina maana pia.
Mtu hawezi kwenda sokoni mpaka avae ile baibui. Mtu hawezi kwenda harusini lazima atalivaa, lakini sana alikuwa bi harusi ndio anavaa ili vazi. Mimi nilikuwa naona bi harusi, yani mwari akiwekwa ndani anavalishwa ile baibui la Ukaya, lakini lina staili yake ya kuvalishwa. Kwa hiyo kama baibui lina pande mbili. Kwa ile kile kipande ambacho kinapepea nyuma kile, ikiwa mtu ni bibi harusi basi anafunikwa kwa ajili ya kufichuliwa. Halafu mwingine sasa, hiyo maana nyingine ya tatu, mwingine analiweka hivi.
Na hapa tukataka kujua kuhusiana na soko la mabaibui hayo ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Kwa sasa hivi naweza nikashona mabaibui 5, 10, inategemea na watu ambao watakapoliona. Mtu anaweza akakupa oda tu mwenyewe, naomba mabaibui unishonee mabaibui 20. Kwa hiyo yanaenda kusema kweli, yani twashukuru.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa huu wa Tanga kuhusiana na vazi hili la Ukaya.
Miaka ile ya 70, 80, sisi tukiwa wadogo, akipita mama akiwa amevaa hili ndio utambulisho wa mkazi wa Tanga kwa kweli, tofauti na ilivyo hivi sasa. Na leo nimeshukuru kuliwaona kwa sababu mmenikumbusha mbali sana, na nimefurahi sana kwa sababu ni vazi walizokuwa wakivaa mama zetu, bibi zetu. Wamama wa zamani ambao wana watoto wao na mabinti zao waendeleze hili vazi na waendelee kuvaa mavazi ya kujistiri. Maki mavazi haya ya kujistiri, zamani ilikuwa mtu akitaka kuoa enda Tanga, na enda Tanga kwa sababu gani? Kwa stara hii ya mavazi.
Maadili yameharibika. Mimi nahisi labda mambo ya kimagharibi haya yamechangia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukivaa hivyo ulivyovaa utaonekana kama wewe mshamba, ni mwanamke wa kizamani. Kisasa hawataki hivyo, wanataka waende kisasa zaidi, lakini unakuta kwenye ukisasa wanaharibu.
Baibui la Ukaya linatukumbusha ule usemi usemao, jasiri haachi asili na mkataa kwao ni mtumwa. Mariam Shedafa, Habari Weekend.